Mambo vipi mtazamaji wa MK Habari popote pale ulipo, miongoni mwa habari kubwa ya sport tangu siku ya jana ni pamoja na taarifa ya Ally Kamwe kutangaza kuachana na klabu ya Yanga, lakini hii leo tumeshuhudia au tumemuona akifanya mkutano wa waandishi wa habari, na moja kati ya surprise nyingine kubwa ama tunaweza tukasema kurejea kwa El Bugatti official kabisa. Basi hii leo El Bugatti naye alikuwepo katika place hiyo na amezungumza mambo mengi ikiwepo kuhamasisha watu kujaa uwanjani siku ya Mwananchi. Sasa nimeona kwenye mitandao ya kijamii hoja ambayo imeibuka na maswali mengi ni watu wengi wakiuliza kwamba nani anafaa kuchukua nafasi ya msemaji wa Yanga ama kati ya hawa nani anafaa kuwa msemaji. Komenti zimekuwa nyingi sana juu ya hili, nataka nikusomee baadhi ya hizo komenti, lakini na wewe unao nafasi ya kutuambia kwa upande wako kati ya Haji Sunday Manara pamoja na aliyekuwa msemaji ama msemaji mpaka sasa, kwa sababu licha ya kwamba yeye alisema ameondoka, lakini leo tumemwona tena Ali Shaban Kamwe. Lakini wengine pia wakamwongezea hapo na Nugaz, namkumbuka Nugaz Antonio eh? Huyu hapa anasema Kamwe is always the best, very creative, humble, energetic, lakini pia hao wengine mbwembwe tu na maneno hamna kitu. Huyu akasema Ally Kamwe mwenyewe aongezewe mkataba mpya. Anasema Ally Kamwe ndio mtu mwenye nafasi yake, wasitubabaishe, maana upuuzi ndio unaanza mdogo mdogo hivyo. Manara alafu Ally Kamwe apewe kitengo cha juu zaidi ya Manara. Jamaa amecomment hivyo, anasema Nugaz ana hekima sana. Anasema hakuna wa kumzidi Ally Kamwe, apewe wote hawana uwezo wa Kamwe. Anasema Manara hapana. Anasema Manara mchawi dogo kamtoa huyo. Anasema Kamwe mashine ya kisasa ina content za kisasa sana. Anasema Nugaz pia iliniuma sana. Anasema huyu mzungu matusi tu, njoo anajua hakuna lolote, bora Ally Kamwe. Anasema Ally Kamwe katutoa mbali, nimeumia sana. Anasema Kamwe Kamwe Kamwe, afakaeka fire hapo. Anasema Manara all the best. Anasema wote wanapigwa kulujuani hao, ngoja Magoma waone. Jamaa amecomment hivyo. Huyo hapa anasema Nugaz ni mtu mstaarabu sana na hekima nayo. Anasema Nugaz hafai kuisemea hata Lipuli, hakuna kitu anajua kuhusu mpira. Huyu Manara angepumzika tu wa huku na mkewe kwanza. Anasema huyu Manara sio kabisa, ndio alisababisha Nugaz atoke se. Huyu anasema Antonio Nugaz mtu sana, mpaka leo kuna pengo la Nugaz, mtu poa sana huyu jamaa. Tunamtaka Ally Kamwe. Huyu hapa anasema Ally Kamwe aendelee, mambo ya kishamba kabisa. Haya, Yanga tukimpa Manara uafisa habari tutakuwa tumekwama sana, mambo ya kishamba sana. Jamaa amecomment hivyo. Manara anajua kukela watu na yupo very pretty. Jamaa ameandika hivyo. Huyu hapa anasema Ally Kamwe aendelee kuwa msemaji. Huyu anasema Yanga siku ya Mwananchi Day watakuwa na gifti na mpaka sasa wachezaji wote wameshatambulishwa properly. Kamwe anaweza kuwa ndio gifti ya Wananchi Day. Antonio Nugaz ana lugha adhimu kabisa. Huyu anasema Magoma. Watu wanasema eti Magoma msemaji. Haya, anasema hamna zaidi ya Ally Kamwe. Manara tushamchoka bana. Anasema Ally Kamwe asitoke, hao wengine watafutiwe kazi nyingine. Kwenye uongozi huu wa Yanga haujawahi kufanya kitu cha hovyo kama hicho, kumtoa Kamwe imeniuma sana. Anasema mpeni mzee Mpili. Huyu mzee wa nini hapo kati, aachane na kazi ya vijana aondoke. Anasema Nugaz mtu na nusu, Bugatti arudishwe sehemu yake. Anasema Nugaz mwanetu wa ukweli, Manara ni mdudu tu kama Momo. Haya. Anasema hakuna hata anayemweza Ahmed Ali hapo. Kamwe sema ndo hivyo, nilikuwaga namkubali sana Nugaz, arudi tu basi. Anasema sio sawa kufananisha Alhaj Al Manara Bugatti na vitu vya ajabu. Kwa hiyo kijana Ally Kamwe ni mtu wa ajabu. Anasema Nugaz alisema hafanyi kazi na Msukule. Nugaz nampenda basi tu. Anasema wape salamu. Kwenye hili nafikiri Ali anataka kujua kama tunamkubali au la. Itosha kusema kuwa bado tunamuhitaji, maana yeye na Manara position ni tofauti. Huyu hapa anasema Nugaz mzee Magoma.
Anasema mimi ni shabiki lakini kwa Ally Kamwe hapana jamani. Anasema Manara hapana ise. Akija aongezewe mshahara kumzidi Manara na aridhike alipowekwa, alafu Manara awe msemaji maana amemkuta mwenzie. Anasema Antonio ana hekima na busara, anafaa kuwa msemaji wa Yanga. Anasema njoo ujionee movie zote kali, okay? Manara alafu Kamwe apewe kitengo cha juu zaidi. Why kila anayekuja Haji lazima alikuwepo ang'atuke. Nugaz alifanya kazi nzuri lakini akaondoka. Kamwe okay, muhimu vikombe tu. Anasema El Bugatti chukua chuma hicho, makolo wa Kereke. Timu ina kiki zaidi ya Harmorapa. Haya. Manara ni nani kwani jamani? Tumwachie Ally Kamwe. Ali anafaa kwa sasa. Nugaz Kamwe nasema wameona tamasha lao halitrendi, basi wanakuja na vitu vya hovyo hovyo kabisa. Ubaya ubwela inafanya kazi cha juu kabisa, kufua jezi za wachezaji, kwani Kamwe alikuwa msemaji? Anasema mara sio Yanga, bora Antonio Kamwe amefiti sana, muulize Hersi. Ally Kamwe tena Ally Kamwe tena. Hivi kweli mnajua kuchanganua sentensi? Alimaanisha tutakutana jukwani siku ya wananchi. Huyu hapa anasema wape salamu, maana Ally Kamwe anafaa zaidi. Ali ni Ali tu mzee. Ngazi alionayo Ali anafaa endelee kuipanda. Anasema usemaji wa Manara ulishapitwa na wakati, tukirudi huku kwenye makelele tutakuwa tumerudi nyuma sana. Huyu anasema Manara ni outdated, yani old version, tunataka vijana ndio tawale soka na sio wazee. Anasema Kamwe mwenyewe anaweza, anafaa kuziba nafasi ya Ally Kamwe na Ally Kamwe tu. Anayefaa kuziba nafasi ya Ally Kamwe ni Ally Kamwe tu. Anasema nimesoma comment za fans wako wote ni wana Simba tu. Manara the Dan, Nugaz on fire. Anasema wewe hufai kabisa. Anasema idara ya habari ni kubwa, wote wagawane majukumu. Anasema lakini sio mbaya, najua wanayanga tulishamzoea kijana, lakini yeye alikuwa pale Yanga kwa makubaliano sahihi. Alikuwa Bugatti akimaliza adhabu yake, basi naye atakuwa hana budi kupisha kumshukuru na huduma yake kwa muda wake. Asante sana semaji. Huyu anasema Kamwe bwana, anasema Manara kiboko ya matatizo, Manara kiboko ya makolo. Huyu hapa anasema Manara anastaafu, umri ushaenda. Anasema Ally Kamwe tumemuelewa vibaya mno, akiondoka kuna vitu vitapungua ndani ya Yanga. Anasema Ally Kamwe ndio kiboko yao. Anasema kama kweli Kamwe kajiuzuru basi, anasema kama kweli Kamwe kajiuzuru basi watuletee Nugaz. Anasema mnamuonea sana Ally Kamwe, maisha hayo kisa tu mtu anajua watu wengi ndio na mnamdhalilisha, sio poa kabisa Yanga mnavyofanya, kuna maisha baada ya haya. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana juu ya hili kwa upande wako, lakini nawe unaweza kachochea hapo kati ya Manara, Nugaz na Ally Kamwe, nani anafaa kuwa msemaji kwa sasa? Weka hapo comment yako.